Leo tupo kwenye kipengele sasa cha namna ya kueleza namna gani utaweza kuoga janaba. Katika mambo ambayo ni mtihani mkubwa tumepewa nao katika jamii zetu, utakuta vijana ni Waislamu au watu ni Waislamu, lakini mtu namna gani atajitaharisha baada ya kuwa amemaliza tendo la ndoa hajui. Kwa hiyo ili kuweza kujua hilo, fuatilia darasa zetu. Kujua hilo na mengineyo, fuatilia darasa zetu ambazo zinatoka kila siku. Baada ya kueleza yaliyotangulia juu ya mambo ambayo ni wajibu katika janaba, katika kuoga janaba na mambo ambayo yanasababisha kupatikana kwa janaba, tukaeleza mambo ya wajibu kwa ufasaha sana na kwa upana. Tukaeleza mambo mengi sana kama nia, maji kuwa ni ya halali na mengineyo. Leo tunakwenda kueleza namna ya kuoga janaba. Wametueleza wanachuoni wakataja kuna namna mbili za kuoga josho la janaba. Namna mbili za kuoga josho la janaba. Namna ya kwanza ilitambulika kwenye lugha za kifiqhi kama alghuslu at-tartibi, kuoga kwa mpangilio. Hii ni namna ya kwanza ambayo tutaeleza na tutaanza nayo hii. Namna ya pili ni alghuslu al-irtimasi, kuoga kwa kuzamia. Hizi ni namna mbili za kuoga janaba. Zote hizi ni lazima zitanguliwe na masharti yale yaliyotangulia. Moja katika masharti yao na ndiyo sharti kubwa ni nia. Tumezungumza kama itatokea mtu kwa bahati tu pap akajikuta tayari amefanya ule utaratibu wa kuoga janaba ambao anakwenda kuueleza sasa hivi, hakuwa na nia hiyo, akajikuta tu kwamba ameoga kwa namna hiyo. Sasa amemaliza, mbona kama nimeoga utaratibu wa janaba, maana yake tayari ameshaoga janaba? Hapana, sheria inasema kwamba bado mtu huyu hajaoga josho la janaba. Kwa hiyo lazima utangulize nia. Sasa leo tunakwenda kueleza namna gani utaoga josho la mpangilio, utaratibu. Josho la utaratibu ni kule kuoga kichwa kamili pamoja na shingo mpaka kwenye mabega. Kwa hiyo utaanza kuoga kichwa kamili, iwe ni kwa kumimina maji wewe mwenyewe, ima ni kwa bomba la mvua umefungulia bomba, au bomba lolote lile umefungulia bomba huko chini yake. Utaoga kichwa kamili, kichwa chote na zile sehemu ambazo ni wajibu kufanya tahlili tutakuja kueleza. Sasa utaoga kichwa kamili pamoja na shingo mpaka kwenye mabega. Ukimaliza utaoga upande wa kulia wote ukiwa umeingiza sehemu katika upande wa kushoto. Lazima ukioga upande wa kulia uhakikishe umezidi kidogo upande wa kushoto ili kuhakikisha maji yamefika sehemu ya mwili mzima. Kwa hiyo utaoga upande wa kulia kutoka kwenye mabega mpaka chini kwenye miguu na kwenye mikono, na kufikisha maji sehemu zote ambazo zimejificha mpaka kwenye sehemu za siri. Hizi ni wajibu kufikisha maji kwenye sehemu zilizojificha mpaka kufika kwenye sehemu za siri. Na zile sehemu ambazo zimejificha kwenye vidole ndio zile sehemu ambazo ni wajibu kufanya tahlili, kufanya mwachanisho, kupitisha labda mkono uhakikishe maji yamepita kwenye sehemu hizo. Ukishamaliza upande huo wa kulia, utakuja upande wa kushoto, hali kadhalika utaoga kuanzia kwenye bega kushuka chini, ukiwa umeingiza umepeleka maji sehemu kidogo kwenye upande wa kulia ili kuhakikisha maji yamegusa kila sehemu. Hii ni namna ya kwanza ya kuoga josho la janaba. Na namna hii kwa lugha za kifikihi ndiyo iliitwa ghuslu at-tartibi, josho la mpangilio. Unaoga kwa utaratibu maalum. Mambo ya mustahabu katika jambo hili, katika kuoga janaba, na hili inahusiana na mambo yote na sehemu zote mbili, na ni muhimu sana kufanya mustahabu katika swala hili, kuzifanya hizi mustahabu, kwa sababu usipofanya kuna mambo yatakuja kujitokeza, tutaeleza baadaye, yaweza kupelekea kuwa josho lako la janaba ikawa ni batili, au ukawa umetaharika lakini ukalazimika kutakiwa kuoga tena kwa kupata janaba jingine. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nataka niyaeleze, ni mustahabu, inapendekezwa kwa mwanadamu ayafanye pale ambapo ameoga janaba. Mengine hayana madhara yoyote, mengine yana madhara kama yasipotokea. Jambo la kwanza ni kusukutua. Inapendekezwa katika kuoga janaba kusukutua ni sunna mara tatu. Jambo la pili ni kuosha mikono miwili mpaka kwenye vifundo, ni mustahabu, sio wajibu. Tuseme tusije tukadhani kuwa ni sehemu katika kuoga janaba, bali ni mustahabu kama anavyoeleza Al-Allama Sayyid Sistani hafidhahullahu wa raah katika Minhaju Salihin, akieleza kuwa ni mustahabu pia uoshe mkono. Lakini ni mustahabu kufanya istibra bil bauli wa istibra'ul bauli. Kuna vitu viwili hivi vyote nitavieleza. Ni mustahabu kujikamua kwa kujisaidia haja ndogo. Hii itakusaidia nini? Yaani umemaliza tendo la ndoa, kabla hujaoga janaba jisaidie haja ndogo. Maana yake hii ndio inaitwa istibra'u bil bauli, yani kujikamua kumalizia manii kwa kutoa haja ndogo. Kwa hivyo unapotoa haja ndogo, maana yake umemaliza sehemu yote ya manii ambayo yamebaki katika njia yake ya sawasawa ya kutokea manii. Sasa basi, ikatokea mwanadamu ametaka kuoga josho la janaba, ameoga kwa utaratibu wote kamili, lakini kabla ya kuoga hajafanya mambo haya, yani hajasukutua, hajaosha mikono miwili mpaka kwenye vifundo, na pia hajafanya swala la kumaliza manii kwa kutoa haja ndogo. Ikatokea baada ya kuoga janaba akaona unyevu unyevu. Hapa ndio unapokuja kuona faida sasa ya kufanya hizi vitu ambavyo unaambiwa ni mustahabu. Akaona unyevu unyevu ambao umetoka, sheria inamwambia kwamba mtu huyu aoge janaba tena upya, ule unyevu unyevu uliotoka ni manii. Hili ni jambo la kwanza. Kwa hiyo kufanya hii inaitwa istibra bil bauli, kujikamua kwa kutoa mkojo, yani kumaliza manii kwa kutoa haja ndogo. Hii ndio inaitwa istibra bil bauli. Kwa hiyo ni lazima katika mambo yanayopendekezwa ili kujiweka sehemu salama zaidi na kupata tahara iliyokamilika. Ukimaliza kuoga, ukimaliza tu tendo unakwenda kuoga janaba. Kabla hujaoga janaba, jisaidie kwanza haja ndogo. Unyevu unyevu wote utakaotoka, kama utakuwa hukujisaidia haja ndogo ili kumaliza njia ile ya manii yasibakie njiani, kama hujafanya hivyo, basi ukaona unyevu unyevu, utakuwa umeoga janaba la mwanzo, unatakiwa kuoga janaba kwa mara nyingine tena. Sasa unaona faida ni kwamba ni uzuri. Sasa ukiingia kabla hujaanza kuoga, basi jisaidie tu haja ndogo. Hii ni ya kwanza. Alafu kuna istibraa ya pili, kujikamua kumaliza ile haja ndogo. Istibraa ya kwanza ni kujikamua kwa haja ndogo ili kumaliza manii. Istibraa ya pili ni kujikamua kwa mkono ili kumaliza haja ndogo. Sasa ukiwa umefanya istibraa ya kwanza ambayo tumeielezea, istibraa ni kule kujikamua, yani kujikamua kwa haja ndogo ili kumaliza manii. Umemaliza istibraa ya kwanza, maana yake umetoa haja ndogo, lakini hujafanya istibraa ya pili ile ya kujikamua kwenye dhakari ili kumaliza haja ndogo. Sasa ukiwa hujajikamua pale ukatoka unyevu unyevu pale, huo unahesabika ni haja ndogo, utatakiwa tu utie udhu na josho la janaba litakuwa limesihi. Kama sijaeleweka nitarudia tena. Unapomaliza tendo la ndoa ukitaka kwenda kuoga janaba, kuna istibraa mbili. Istibraa ni kule kujikamua. Istibraa ya kwanza, kujikamua kwa mara ya kwanza ni kujikamua kwa kujisaidia haja ndogo. Maana yake unamalizia manii yaliyobakia njiani. Hii inaitwa istibraa bil bauli, yani unajikamua kwa kutumia haja ndogo ili kumaliza manii. Na ukishamaliza hapo sasa kuna istibraul bauli, sasa kujikamua kuondoa ile haja ndogo sasa yenyewe. Sasa hizi zote mbili zina hukumu yake. Usipofanya moja kuna hukumu yake. Usipofanya hii ya kwanza, kama hujatokwa na chochote baada ya kuoga janaba hakuna mushkeli. Lakini usipofanya hii ya kwanza Kisha ukatokwa na unyevu unyevu baada ya kuwa umeshaoga josho la janaba, maana yake ni kwamba utatakiwa kuoga tena josho la janaba kwa kupatwa na janaba jengine, maana yaliyotoka ni manii. Umeenda kuoga josho la janaba, hujajisaidia haja ndogo, maana yake hujafanya istibraa ya kwanza. Haya, umeenda kuoga josho la janaba ukafanya istibraa ya kwanza, yani umejisaidia haja ndogo, lakini hukujikamua kusafisha haja ndogo, kukatoka unyevu unyevu, ule unyevu unyevu utahesabika ni haja ndogo, hautopaswa kuoga janaba. Badala yake ukitaka kufanya ibada sasa utatakiwa kutia udhu ili kufanya ibada. Hili ndugu zangu ni josho la kwanza lililoitwa josho atartibi, josho la mpangilio. Aina ya pili ya josho limeitwa ni josho alghuslu alirtimasi katika lugha za kifiqhi, limeitwa ni josho la kuzamia. Na hili likoje? Na hili ndio rahisi sana ndugu zangu. Kama mtu atakuwa anashindwa, labda hakuelewa kila anavyojitahidi kuelewa josho la mpangilio kwamba kuoga kichwa na wapi, basi rahisi ni hili josho la irtimasi, josho la kuzamia. Naam, josho la kuzamia huogwa vipi? Huogwa josho la kuzamia baada ya nia tu, kwa kuzama kwenye maji mengi, iwe ni maji ambayo hayawezi kunajisika tabani, sio uchukue ndoo au beseni, maji ambayo hayajafikia kulatain, au maji sio maji yanayotembea, kisha wewe ukajitumbukiza humo. Hapana, lazima yawe ni maji ambayo yamefikia kurri, yamefikia kulataini ya zaidi, ima baharini au kwenye mto au kwenye ziwa na mfano wa mambo kama hayo. Sasa wewe unachotakiwa kufanya kwa josho hili la pili, nenda mtoni, nenda baharini, nenda ziwani, tia nia, kisha jitose katika maji. Na josho hili pia limegawanyika katika sehemu mbili. Kuna kujitosa kunakoitwa dufaatan wahida, kwa mshindo mmoja inajuzu, na kuna kujitosa kwenye kuzama kwenye maji tadrijan, yani taratibu taratibu, kiungo baada ya kiungo, ukaingia kuanzia hii dufatan wahida kwa kuzama kwa mara moja, ni ile kwamba umetia nia kisha ukajirusha, yani mwili wote unaingia kwa wakati mmoja kwenye maji. Hii ni irtimasi ambayo inaitwa dufatan wahida, kwa mpigo mmoja umetia nia kisha ukajirusha tu mwili kwa pamoja wote ukaingia ndani ya maji. Ukiibuka pale tayari umeshaoga josho la janaba na umetoharika. Ama irtimasi ambayo ni tadrijia, irtimasi ya kiungo baada ya kiungo, maana yake unatia nia kisha unaingia kwenye maji taratibu, unaanza miguu, miguuni mpaka kiunoni, kiunoni unasogea mpaka kifuani, alafu ndo unazamisha kichwa kizima. Ukiibuka tayari wewe umetoharika. Au ukaanza kuingiza kichwa kidogo kidogo kwenye maji mpaka miguu ikafikiwa miguu kwa utaratibu, kwa taratibu taratibu. Hii pia ni irtimasi inayoitwa tadrijia. Kwa hiyo kwa mtu ambaye amekaa sehemu labda za ziwani au baharini au karibu na mto, ikamuia vigumu yeye kuoga josho la utaratibu, basi rahisi kwake kwenda kufanya josho la irtimasi ambalo ni josho la kuzamia. Ima asimame kwa juu atie nia ajitose moja kwa moja mwili wote uingie, au aingie taratibu taratibu kuanzia miguu, maji yamfunike kidogo kidogo, kisha azame. Pia itakuwa amefanya josho la irtimasi. Na hukumu zake na mambo ambayo ni mustahabu ni yale yale ambayo yanapendekezwa kwenye kuoga josho la utaratibu. Maana yake ni kwamba ni lazima mtu huyu kabla ya kuingia kwenye maji, kutia nia kabla ya kuingia kwenye maji, inapendekezwa asukutue kwanza mara tatu, aoshe mikono yake mara tatu mpaka kwenye vifundo, kisha akimaliza hapo ajisaidie haja ndogo ili kumaliza njiani yaliyobakia, na akimaliza kujisaidia haja ndogo ajikamue ili kumaliza haja ndogo. Na kama asipofanya hivyo, na yeye hali ni ile ile, ni kwamba atamaliza kupiga mbizi, ametoka, amesikia unyevu unyevu umetoka kwenye njia ile ya haja ndogo, tayari mtu huyo kama hajafanya ile istibraa ya kwanza tuliyoieleza, mtu huyo tayari atakuwa amepatwa na janaba tena, atatakiwa kuoga kwa mara nyingine. Hizi ndugu zangu ndiyo namna mbili za kuoga majosho ya janaba.
Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika darsa ijayo tutaeleza mambo mengi yanayohusiana na janaba. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.